Tukamtoe huyo ambaye kila siku yupo madarakani, Watanzania wanakufa njaa, vijana wanakosa ajira, wakina mama wanakosa huduma ya mama na mtoto bure kule hospitali. Kila mwanamke akienda hospitali wakati wa kujifungua anaambiwa vile vifaa alipie. Mimi ninaomba angalieni, pimeni maneno wanaowaambia wale ambao wanakuambia tusiingie kwenye uchaguzi auzuie, alafu pimeni na maneno ambayo tunaambia tukaingie kwenye vyombo vya maamuzi ili tukasukume gurudumu sheria za uchaguzi ziweze kubadilika.
Tunalipeleka taifa wapi? Tunalisababishia taifa laana ambayo haiwezi kufutika. Vilio vimekuwa vingi, machozi yanashindikana kufutika. Huduma za mama na mtoto haziendi sawa sawa, lakini huduma za wazee hazipo. Mambo yamekuwa ya uongo sana. Sasa niwaombe Watanzania, mtuunge mkono CHAUMMA, tuwapeleke kwenye mabadiliko ya kiukombozi. Taifa limedidimia ndugu zangu, taifa limedidimia sana kama tutakuwa waoga. Kaeni nyuma ya CHAUMMA, twende tukafanye mabadiliko ya kiukombozi, wote tunapigika.
Tumeamua na tumetangaza kwamba uchaguzi wa 2025 wa madiwani, wawakilishi, wabunge na rais tunashiriki katika mazingira yoyote yale. Lengo kuu la chama cha siasa ni kuchukua mamlaka ya dola na kutumia mamlaka hayo kuweza kufikia malengo yake ya kisiasa, ya kiutamaduni na kiuchumi. Mwaka 2013-14 tulianza kuandika katiba. Tulipofika kwenye bunge la katiba baada ya figisu, ukawa tukadhani busara ni kususa, tukatoka. Tulipotoka katiba ilipatikana? Haijapatikana mpaka leo, tunadai upya tena. Kususa halijawahi kuwa jibu, wamesema waliyetangulia. Tutakwenda mgombea, tutakwenda viongozi, tutakwenda wanachama, tutasimamisha uchaguzi kwenye kituo kile mpaka wakala wetu aingie ndani ya kituo.
Kujitenga, kutokufanya uchaguzi haileti maana, na kila mwaka sisi tumekuwa tukishiriki uchaguzi, lakini wenzetu wengine wakasema wao washiriki. Sasa watu ambao washiriki, sisi hatuwezi kuwalazimisha, au sivyo jamani? Wewe usiutaki, sawa, wewe kaa sawa. Wewe kaa, mara ushiriki, wewe kaa, sisi tunaendelea mbele. Ndugu wananchi, mimi nasema tunataka kuwapigania nyinyi wananchi, ndio kazi yetu kubwa. Kwanza kwa habari ya chakula, wananchi lazima wapate chakula. Nyinyi wote hapa mlikuwa hamli chakula shuleni, mnakula chakula awali. Serikali ya CCM haitoi chakula, na chakula ni haki ya mwananchi. Kwani kitu gani mnapata kwa serikali ya CCM? Kuna kitu mnapata? Kodi mnalipa mlipi? Ah, jamani, lakini sisi tunataka kushughulikia watu. Wananchi wanalipa kodi, mtoto mdogo analipa kodi, mtoto ndo kwanza analipiwa kodi. Kununuliwa maziwa si analipa kodi yule? Ukienda kununua sigara unalipa kodi, ukinunua chochote unalipa kodi. Hawa CCM hawa, hebu tupelekeni huko sisi tukawashughulikia hawa watu.